Mbinu nne ambazo hutumika kupata wateja wa biashara ni mada inayotolewa kwenye programu yetu ya Fahamu Tabia za Wajasiriamali. Inasemekana kuwa sababu ya kuanzisha biashara ni kumuhudumia mteja. Hivyo, kila biashara ina majukumu mawili ya kutekeleza. Majukumu hayo ni kugundua mbinu za mambo ya masoko na kuwa na ubunifu wa kibiashara. Bahati mbaya ni kuwa wajasiriamali wengi wanashindwa kutekeleza majukumu ya masoko na ubunifu wa kibiashara. Hali kama hii ndio husababisha biashara kushindwa kupata wateja wengi kwa biashara zao. Kwenye video hii tunaeleza mbinu nne ambazo hutumika kuvutia wateja na hivyo kufanikiwa kupanua biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Hebu tuangalie mbinu nne ambazo hutumika kupata wateja. Mbinu nne ambazo hutumika kupata wateja ni kama zifuatazo. Mbinu namba 1 ni kujitahidi kupata ufumbuzi wa tatizo moja kwanza. Unatakiwa kutafuta ufumbuzi wa tatizo ambalo liko mbele yako. Haijalishi kama ni tatizo la masoko, huduma au yote kwa pamoja. Siku zote weka msisitizo wa kupata ufumbuzi wa tatizo moja kwanza. Namba 2 ni kupata ufumbuzi wa aina yako pekee wa tatizo la mteja. Kuwa na tabia ya kutafuta ufumbuzi wa kipekee wa tatizo la mteja tofauti na washindani wako wa biashara. Unachotakiwa kufanya ni kuchagua sehemu ndogo ya soko la wateja na kujaribu kupata ufumbuzi wa matatizo ya hilo soko la wateja. Yaani kwa lugha ya kibiashara unaita niche market. Namba 3 ni kuwasiliana na kundi la wateja unalolihudumia. Usiingie mtego wa kutoa matangazo ya kuelezea uzuri wa brandi yako au biashara yako na kusahau kuwasiliana na kundi la wateja unalolihudumia. Ni muhimu kuwasiliana mara kwa mara na wateja wako ili kufahamu changamoto zao na kujaribu kupata ufumbuzi wa hizo changamoto zao. Namba 4 ni kuwa usikatishwe tamaa kama hufanikiwi kupata ufumbuzi wa matatizo ya wateja. Kupata ufumbuzi wa changamoto za wateja ni safari ndefu. Unaweza kujikuta unashindwa kupata jawabu la tatizo moja au mawili ya wateja. Hii isikukatishe tamaa. Endelea kujaribu kupata ufumbuzi na mwisho wa siku unaweza kufanikiwa. Mpaka sasa tumeeleza mbinu nne ambazo wajasiriamali hutumia ili kufanikiwa kupata wateja wa biashara zao. Hebu tueleze mbinu unazotumia kupata wateja wa biashara yako. Tumefika mwisho wa mada hii ya mbinu nne zinazotumika kupata wateja wa biashara. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Tabia za Wajasiriamali. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Tabia ya Wajasiriamali. Asante na karibu tena.